Mpaka hivi sasa mabilioni wawili ndio ambao wamejitokeza kwa ajili ya kununua klabu ya Manchester United. Mabilionea hao ni Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani na Sir Jim Ratcliffe, na tayari ofa zao zipo mezani za kitita cha zaidi ya pauni bilioni 4.5 kila mmoja. Kwa mujibu wa ripoti, mchakato huo utachelewa hadi Mei kwa sababu wamiliki wa sasa wanataka pauni 6 bilioni ili waachie timu haraka iwezekanavyo. Kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya fedha, bei ya Glazers ya pauni bilioni 6 inaweka mazingira magumu zaidi kutokana na tathmini ambayo imetolewa kwa kutumia hesabu inayojulikana kama mchanganuo wa punguzo la mtiririko wa fedha. Manchester United ina thamani ya pauni bilioni 1.32 tu, pesa ambayo ni chini ya robo ya pauni bilioni 6 wanaotaka Glazers. Thamani hiyo hata hivyo inaonekana kuwa ni ya chini kwa hisa za Manchester United kwa biashara ya soko la hisa la New York. Ukitumia mtindo uliowekwa wakati Chelsea iliponunuliwa na Todd Boehly, bei ya United inapaswa kuwa ni pound bilioni 3.55. Nambari hizo zinaweza kusababisha wanahisa waliotangazwa kupungua, huku kampuni kubwa ya kemikali za petroli ya Ineos inayomilikiwa na Ratcliffe ikilenga kununua asilimia 69 tu ya hisa za Glazers badala ya kununua jumla kwa asilimia 100, huku Sheikh Jassim akitaka umiliki kamili. Hicho ndicho ambacho kinaendelea sasa kwa upande wa klabu ya Manchester United ambao hadi hivi sasa ununuaji wake umekuwa ni wa kusuasua.